Sio ghetto. Ubaya Ubwela Stadium pale. Ubaya Ubwela Stadium. Umeelewa vizuri?
Kwa mechi za Simba
Bunju iko wapi Bunju?
Bunju ipo
Ipo wilaya gani? Kinondoni. KMC ipo wilaya gani? Yanga uwanja wa mazoezi uko wapi?
kule wilaya Kigamboni,
Wilaya Kigamboni. Vitu viwili tofauti, ushaelewa hapo. Mimi nahusika katika ule uwanja KMC kwa sababu uwanja wangu wa mazoezi upo Kinondoni. Yaani pati zangu mbili ukitoa Msimbazi, pati yangu ya pili Bunju ipo wapi? Kinondoni. Na ndio maana tukachagua uwanja wapi wa KMC. Wao pati zao mbili uwanja upo wapi? Kigamboni. Kwa huko wamekuja kama wakimbizi.
lakini wakiruhusiwa
Waanga, Yanga ni waanga. Sawa, si waanga. Wakimbizi, mkimbizi uosha.
utawapokea wakikubali.
Kwani mkimbizi unaweza kumfukuza? Aje na mabegi yake, si mkimbizi. Kama mkimbizi utamtimua nini? Aje.
Lakini Mandala, hebu tuzungumze reality. Hamuhisi kama Yanga wameona kama vile wanawaweza mpaka wamekaa kikao, wametafakari, wakashauriana, wakapima kutumia mathematics, wakapima kutumia kemia, biolojia na fizikia, wakakemea na mapepo kama jinsi ambavyo mnafanya, wakaona wanawaweza mpaka wakaja nyumbani kwenu?
Nikuulize swali moja baba, kabla sijajibu nikuulize na swali.
Nijibu kwanza.
Kabla sijajibu itabidi nikuulize na swali, afu nitakujibu.
Na mimi sitakujibu mpaka unijibu.
Ngoja kwanza. Ili swali lako nataka lijibiwe kwa swali. Baada ya kule kuonekana kama wanaonekana akifanya uchawi kwenye zile kamera kule Azam.
Uchawi video gani?
Maana sababu ya kuhama kule si hajatupa. Sisi tuwe basi baada ya kuona kule wamehama amepashindwa kule Azam.
Nani alikuwa anafanya uchawi?
Ungehisi Yanga angeenda wapi? Wana wapi pa kwenda? Ndio maana lazima aje pale.
Sasa wamechagua.
Sio amechagua, ndio nakuuliza swali. Ukitoa pale wangeenda wapi?
Mnyi mbona mlienda Mwanza, mkaenda Jamhuri,
Si kwenda huko.
ila nyie mliweza.
Mimi sisi Simba si klabu kubwa, sisi tuna imani.
Kwani Yanga ndogo?
Yanga bado mdogo, Yanga ni mkongwe. Kiklabu Yanga yani kwenye linki za kimpira.
Kaka amechukua makombe mara nyingi, amekupiga mara nyingi.
Kwenye linki za kimpira Yanga ni mdogo, tunabishana vitu vya kitoto hivi. Hii tukujua mkubwa nani anatoa tafsiri ya ukubwa? Sikafu. Anatoa tafsiri klabu kubwa za Afrika. Nani? Si Google hapo angalie. Google hapo angutani utapata jibu.
Kafu.
Ndio kafu inatoa tafsiri ya klabu kubwa.
Simba 7 kwa ubora. Yanga 15.
Sasa tatubishana nini sasa?
Simba mkubwa.
Jibu liko wazi, unaona kabisa jibu liko wazi lina.
Sina nimesema Simba mkubwa.
Sawa, ndio mimi nakwambiaje ki ukubwa, yaani Yanga ni mkongwe, tofautisha ukongwe na ukubwa. Yanga ni klabu kongwe, sio mkubwa.
Kwa Yanga ni mkongwe. Kibabu kizee hivi.
Yaani mkongwe, yani unapoongelea mkongwe ni yule mtu, labda unielewe kidogo, mtu ana miaka labda 60, si ndio? Lakini hajawahi kuwa hata mjumbe. Alafu mtoto mdogo kaja ana miaka 35 kawa rais wa nchi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Mtoto ana miaka 28 au miaka 50 au miaka 40 kaja kuwa rais wa nchi. Alafu kuna mtu ana miaka 70 hajawahi kuwa hata mjumbe. Kwa huyu mwenye miaka 70 ataitwa kuwa mkongwe, huyu mwenye miaka 30 mkubwa ataitwa mkubwa.
Sawa, Mandala, tumalize na hili.
Niambie.
Zile tetesi za kumhusisha Pacome Zouzoua ndani ya Simba, ikitokea chuma kikasajiliwa, Simba ya Pacome, Simba ya Mpanzu, Simba ya Debora, bado Faisal Salum anahusishwa kusajiliwa na Simba dirisha dogo. Unaiona wapi Simba iliyosheheni mastaa?
Mafaili mawili. Mafaili mawili nimeyapeleka jana Jumatano katika ofisi za tajiri.
Mawili. Faili
Mawili tunayachambua, akaitwa technical bench, mtaalamu kaitwa tumchambue. Kuna mtu anaitwa video analysis anamfuatilia Pacome, si ndio? Endapo kocha akimuhitaji, Simba sasa tushabadilika, hatukurupuki kweli, nathibitisha hili. Faili la Pacome na video zake na baadhi ya matukio yake yapo katika meza ya tajiri na mtaalamu yupo anafuatilia. Likitoka jibu katika benchi la ufundi kwamba huyu Pacome tutamtaka, hakuna mtu anaweza akatuzuia sisi tukamchukue Pacome.
Mlimshindwa akiwa asset.
Jibu, hatukumshinda sisi Pacome.
Hela, fedha.
Kimemosa. Hebu nisikilize vizuri bwana.
Mlimtaka.
Hatukumshinda sisi Pacome.
Mlimwacha.
Nisikilize bwana, tulitoa majina matatu Simba, majina hayo Pacome, Yao Kouassi na Kramo.
Matatu. Mkamchagua Kramo.
Pacome kipindi hicho tunatuletea jina lake, kuna mtu anaitwa Chama ambaye Chama yupo kwenye on fire. Namba yake tulisema haizi kutusaidia sisi Pacome. Yao Kouassi tulimwona Shabalala tukasema hawezi kufanya nini? Tukamchukua nani? Kramo, tukumshindwa. Ila kwa sasa hivi tuna kwa kuwakomesha hawa watu. Mimi hapa nimechukua faili la Pacome na la Feitoto, lipo kwa tajiri na mtaalamu analifuatilia. Kocha akisema anamtaka Pacome, hakuna mtu anaweza akatuzuia tusimchukue Pacome. Hakuna mtu anaweza kutuzuia tusimchukue nani? Pacome.
Pacome Zouzoua.
Nafuu ya Yanga. Nafuu ya Yanga kwa Pacome ipo mikononi kwa Fadlu, kocha wa Simba. Akisema sina kazi naye atabaki Yanga. Akisema namtaka Pacome, hakuna mtu anaweza kumzuia Pacome kuja Simba.
Wewe unamtaka?
Kuanzia leo, narudia tena, kuanzia leo hii clip hii, tena ikiwezekana ndio iposti sana tuione. Hii clip hii kuanzia leo, hatima Pacome kubaki Yanga ipo mikononi mwa Fadlu, kocha wa Simba. Faili la Pacome lipo katika mikono ya boss Mo Dewji. Fadlu akisema namtaka Pacome, hakuna mtu anaweza akatuzuia sisi kumchukua nani? Pacome. Endapo kocha akisema sina kazi naye, ndio salama yao kubaki Yanga.
Unawatisha.
Hivi tajiri mwa mtaki nikupe historia ndogo kidogo. Historia ndogo tu kidogo, ili unielewe bana ninachokisema. Wewe hivi una habari kwamba Bernard Morrison kipindi anakuja Simba alikuwa kweli na mkataba na Yanga miaka miwili?
Alikuwa na mkataba?
Kweli alikuwa na mkataba na Yanga. Unajua hiyo kitu? Nakupa za ndani sasa. Mo akitaka jambo lake akushindiki, yani hamna kitu kinachoweza kuzuia. Yani Mo akitaka jambo lake huwezi kuzuia.
Sio sema alikuwa ni mkataba feki, sio Mo hautambuliki.
Yanga klabu kama Yanga haiwezi kumpa mchezaji mkataba feki. Nakupa exclusive news. Yanga au Simba hawezi kumpa mchezaji mkataba feki. Ila Mo akitaka jambo lake huwezi kuzuia. Kuna mchezo ulifanyika, watu wakatia hela, kaenda huko, kaenda huko, kaenda huko, mtu katoa Simba Sports.
Mliwakomoa.
Tukimtaka Pacome yule, hakuna mtu anaweza akatuzuia sisi. Hatima Pacome ipo katika mikono ya Simba. Akisema tu namtaka mchezaji, utakumbuka maneno yangu mimi. Na ukimwona jaja Simba, Fadlu wa kumtaka Pacome.
Sio kama mnakuwa mmemkosa.
Narudia, yani neno nielewe vizuri. Hatima Pacome ipo katika kocha nani? Wa Simba, kakaa nalo hivi faili. Sisi tunamsikiliza kocha. Namtaka Pacome, shughuli imeisha. Simtaki Pacome, atabaki wapi? Yanga. Narudia hii kauli. Hatima Pacome ipo mikononi mwa kocha wa Simba, kwa sababu faili la Pacome lipo mikononi mwa tajiri Mo Dewji. Kwa hiyo kocha akisema namtaka Pacome, hakuna mtu wa kumzuia Pacome kuja Simba. Ila kocha akisema sina kazi na Pacome, ndiyo usalama wenu wana Yanga, Pacome kubaki Yanga. Hii ni risiti. Sijawahi kuongea jambo lisitokee. Mashahidi watazamaji wanaona. Sijawahi kuongea jambo lisitokee. Nilisema nafunga kesho Yanga anakufa na Azam akafa. Nikasema nafunga kesho Yanga anakufa na Tabora akafa. Nikasema Simba ndo klabu ya tatu kufuatiliwa Afrika, jana imetolewa takwimu. Na hii tuzeni risiti.
Bwana, mimi niko
Naongea kwa evidence kwa sababu naongea kitu ninachokijua. Hatima Pacome ipo kwa Fadlu, kocha wa Simba. Bas, finish.
Bwana, nashukuru.
No discussion. Nashukuru.
Bwana, ilikuwa ni maneno mazuri kwa wewe ambao unayapenda, lakini maneno machungu kwa wewe ambaye unayasikiliza na hujavutiwa nayo. Huyo ni Mandala Simba, Instagram patikana hivyo. Ingia pale kwenye page yake Instagram, andika Mandala_Simba.
Utapata mengi mazuri ambayo amekuwekea. Kama nilivyotangulia kuwajuza kwamba M15 TV tunapewa nguvu na Mr. Makamba. Hawa ni wauzaji bingwa na hodari kabisa wa mabati Tanzania. Kokote ulipo tunakusafirishia. Namba za simu kama jinsi ambavyo unatizama nyuma kamera ni Mr. P Fabi JR, anaweza kuandika Fabiano JR. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Jonas Jones JR. Instagram tunapatikana kama M15 TV, lakini Facebook M15 TV, YouTube vile vile M15 TV. Usisahau kusubscribe, gusa mashi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora zaidi wa M15 TV. Karibu kuendelea kula vitamin 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Mpaka wakati mwingine,